Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu kwa upendo wa Mungu. Ningetaka kuambia hivi katika kitabu cha Methali, Methali hapo 18:21. Neno la Mungu lasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima. Kwa hivyo wewe unaweza jitabiria uzima kupitia kinywa chako. Unaweza jitabiria mauti kupitia kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kila mtu kila anachotabiria hicho ndicho atakachopata. Hiyo ndio matunda utakayopokea. Ukisema wewe umefungwa, hakuna siku utafunguliwa. Ukisema wewe mimi wasiendelei, hakuna siku utaendelea. Kwa hivyo leo ni siku yako ya kubadilisha yale maneno unayozungumza. Usizungumze Januari. Yale maneno umezungumza huu mwaka yote, badilisha. Kuwa na mambo mapya, kuwa na wimbo mpya. Badilisha, kwa sababu ulimi, kinywa kinabeba uzima na mauti. Anza kujitabiria uzima katika kazi. Anza kujitabiria uzima katika huduma. Anza kujitabiria uzima katika ndoa. Wachana mambo ya mauti, wachana mambo ya kupoteza. Anza wimbo mpya kupitia kinywa chako. Wewe mwenyewe ndio utakayejitabiria. Sio lazima utabiriwe na mtu ndio uendelee. You can do it yourself. You can start from today. Kama umesema wewe umefungwa, anza kusema nimefunguliwa. Kama unaonanga ni kama umelaaniwa, anza kusema najibariki in the name of Jesus. Kama unaonanga ni kama nyota yako imeibiwa, anza kuirudisha. Anza kuichukua mahali iko. Kama ndoto zako zimepotea, anza kujirudishia in the name of Jesus. Maana neno la Mungu liko hai na neno la Mungu halirudi kwake bure. Kwa hivyo anza kujitabiria. Amini neno la Mungu linafanya kazi. Anza kubadilisha maneno yako na Mungu awabariki.